Wale kule wanaogelea nilipokojoa kausha.
Sasa hizi bwana.
Safi ni aje bro?
Safi. Mwanangu nimekaa kule lakini nikana kuangalia unavyoogelea nikaona wewe hatari. Bro samani, kama utanishinda kwa kuzama kwenye maji muda mrefu. Oya, 5,000 hii hapa. Hii hapa.
Unasema kweli?
Chuma hiki hapa hiki.
Ha? Mimi nazama chumvini nitashinda kuzama kwenye haya maji ambayo hayana chumvi. Coco Beach.
Maneno mengi ya nini baba, wewe ingia kwenye maji, hela hii hapa hii chuma hichi mitano.
Wewe mimi sirudishi hela. Baby tuhesabie.
Sawa. Hey! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11.
Kumekucha, kumekucha.
Ah, wewe hatari. We kana kukundekeza. Wewe unakula hela yangu. Wewe baba, nimekunyoshea mikono juu.
Eti Lete basi bwana.
Baba nimeshindwa. Nimenyosha mikono juu. We hapana, we.
Ulikuwa unapima eh? Kwege kweli yule. Jaribu tena siku nyingine mwewe.
Huyu kwanza.
Sogea basi kwa mguu wako vizuri na wewe.
Wewe bana, hebu niache mguu.
Mbona uko mkorofi hivyo wewe?
Tuweke kwanza hela yetu.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi.
Bana, ni sitaki.
Wewe unajua hela yangu afu unanisumbua mimi sitaki mambo hayo bwana.
Bwana.
Wewe kaa vizuri, kaa vizuri.
Niache, naanza na huyu.
Wewe
Fanye hivyo.
tatu tatu, si ndio?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni.
Kubwa hapa. Wote tu ndogo tu hiyo.
Sitaki bana.
Ah, basi sawa, sitaki, okay. Haya basi naki. Kidogo tu kidogo kidogo.
Hamna hivyo.
Sasa oya.
Wewe bana.
Hivyo mke. Hivyo kawaida unakataa kataa jamani. Sogea.
Basi Pilato akaamua kumhukumu Yesu auawe. Akawafungulia Baraba yule waliyemtaka, ambaye alikuwa ametiwa gerezani kwa sababu ya kuasi na kuua.
Chogodufu kaja huku.
Mzinzi mkubwa we. Tumefanya hivi makusudi. Leo sisi nawe mguu kwa mguu mpaka kanisani.
Nye mnakosea mjue. Sasa mimi sina sadaka.
Sadaka tutakupa. Twende baba.
Twende bana. Ukasali.
Hey!
Unaenda wapi?
Alikuwa anatoka nje hapo mwanangu.
Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimekaa hapa, nilikuwa natoka nje.
Haya, kaa hapo, endelea na kazi.
Shauri yako. Angalia kuna sofa hizo. Na bila kusahau Spring and Fiber ndizo sofa zetu, kitu tunachomiliki. Kwa ndani kuna picha nzuri hizi hapa zinawaka hizi. Hizi hapa ni shilingi kubwa hii 250,000 inawaka ndani. Inawaka, unaweza ukaifanya kama taa, unalala unaiwasha tu mamulimuli yote huko inawaka, ni 250,000 tu. Sawa. Kwa hakuna pambo ndani tu, ni panya tu anazunguka. Ukijisikia aibu wewe. Unaita mwanamke ndani kidogo tu kakaa nini? Wewe unajua kama ni panya mstuki anastuka. Toa sofa, weka furniture. Karibu PM Furniture. Asante. Nitaka niwachumu nikaona aibu. Ila maisha yako serious kabisa. Ndaro wetu ulikuwa mwalimu wa shule. Labda mwalimu wa kwaya.
Si bora mimi nilikuwa mwalimu kuliko wewe.
Mwalimu
Bora mimi nilikuwa mwalimu kuliko wewe. Naona bahati umechangisha kimya kimya.
Yaani kuchangisha nini ndaro?
Changisha nini? Si wananchi umesahau.
Nda vitu vingine vitaki utani.
Okay, leo tumekuja na solution ya kwa wanachuo ambao wanamaliza chuo hawapati kazi.
Wanalalamika sana kwamba unamaliza chuo afu kazi hamna.
Sasa tumekuja na solution jinsi ya kupata kazi baada ya kumaliza chuo, upate kazi ndani ya masaa 24.
24 tu.
Ndani ya masaa 24 unakuwa ushapata kazi. Hii ni kampeni ya Tokomeza Kujiajiri. Watu wote mtaajiriwa mliomaliza vyuo ndani ya masaa 24. Kuna vitu vichache vya kufanya.
Kwanza hakikisha umemaliza kweli chuo. So unaenda kuomba.
Hakikisha ni mwanachuo kweli. Yaani sio umekaa hapo unaangalia kumbe hata chuo chenyewe hujamaliza au usomi hata chuo.
Nishagundua wanakosea siku ya kuomba.
Yaani cha kwanza zingatia siku ya kwenda kuomba hiyo kazi. Unapata kazi ndani ya masaa 24.
24.
Haya, tuna siku 7 za wiki.
Okay.
Tuna Ijumamosi, tuna Ijumapili, tuna Ijumatatu, tuna Ijumanne, tuna Ijumatano, tuna Alhamisi na tuna Ijumaa.
Jumapili, Ijumaa, Jumanne, Jumatano,
Sasa kwenye hizo siku 7 toa mbili hizi. Hizi mbili ni Jumamosi na Jumapili, ni siku za mapumziko. Huwezi kwenda kuomba kazi siku ambazo ni za weekend.
Kwa sababu sasa ukiangalia Jumapili watu wanakuwa kanisani. Sasa utamkuta bosi, haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo zimebaki siku 5 tayari. Tuna
Anza na Jumatatu.
haya, zimebaki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, si ndio? Ijumatatu hii huwa ni siku ambayo watu wamerudi kazini baada ya kutoka weekend. Kazi huwa ni nyingi sana ofisini. Usiombe kazi hii siku.
Hii siku kila bosi anakuwa anawaza mambo ya weekend, alafu anakuwa mambo mengi sana ya kufanya.
Mambo mengi kiasi kwamba ni ngumu kukuamini wewe kwamba umekuja kwa niaba ya kufanya kazi kweli au kupambania maisha yako.
Sikiliza kwa makini.
Kwa hiyo hapa ni lazima usije kwenda kuomba kazi siku ya Jumatatu. Utatushukuru baadaye.
Kutoka Jumatatu tungeenda Ijumaa.
Haya. Jumatatu hii tunaitoa. Ijumaa hii huwa ni siku ya michezo shuleni, afu huwa ni siku fupi. Ni ngumu sana mtu kukupa huo muda wa kusikiliza.
Kweli. Kweli hata
Watu wanakosea, mtu anaenda kuomba kazi Ijumaa kweli.
siku ya michezo.
Kwa hiyo hata ukipeleka hii form atakwambia iache, tutakupigia. Yeye anaitunza ili Jumatatu aanze nayo.
Ijumaa usiende.
Jumatatu akirudi anakuwa na kazi nyingi, anaitupa, anaifuatilia. Kwa hiyo usiombe Ijumaa.
Ijumaa usiende.
Jumatatu na Ijumaa zitoe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebakiza siku 3, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
Na Alhamisi.
Tunapambana kuonyesha jinsi ya kupata kazi ndani ya masaa 24. Haya. Alhamisi bana huwa ni mara nyingi wafanyakazi wengi akili na lodi kuelekea Ijumaa, siku ya mapumziko. Yaani
Wanawaza weekend, wanawaza weekend. Usiende, usiende.
usiende Alhamisi.
Wewe utaenda kuwa wabongo unavyowajua wewe.
Usiende Alhamisi. Ndio wale wewe acha fomu tutakupigia. Usiende Alhamisi. Kwa hiyo zimebaki Jumanne na Jumatano. Sasa Ijumatano mara nyingi hii Jumatano huwa ni siku ya vipindi vya dini mashuleni.
Ni vipindi vya dini ya
UKWATA, CTYCS, nini wale takadini, nini wale? Wale
nani, ni sema tu kiufupi tu ni siku ya vipindi shuleni.
vipindi vya dini shuleni.
Usiende, usiende.
Usiende hii siku.
Wanawaza
Yaani ni siku ya ibada, ni ngumu sana kusikilizwa. Haya, inabaki siku hii moja, Ijumanne,
ya Jumanne. Jumanne, Jumanne wanasemaga ni siku mbaya. We Jumanne wanasema ni siku mbaya.
siku ya majini yanafunguliwa.
Hiyo siku ya majini sijui wanasema Usiende we Jumanne tena ndo mbaya kabisa.
Ni siku ya mikosi.
Hapa tumebaki na siku gani?
Hamna siku. Hamna siku. Kumbe kazi ni ngumu hivi. Au waende Jumatano siku ya dini wakasali, tuombe Mungu awasaidie.
Eti waende au Jumapili waende kanisani. Alafu kazini. Kwani wewe uliwahi kuomba juma ngapi ukakosa?
Sasa hamna siku iliyobaki. Kifupi bana tujiajiri tu.
Tujiajiri uende siku zote.
Tujiajiri tu, kazi hakuna.